Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Hapa nyuma yangu hawa ni wote ni mashabiki wa Simba na wengine ni wafanyabiashara wanauza jezi na nini. Hapa niko na dada na hapa niko na washikaji wawili pia ni mashabiki wa Simba. Nikianza kwa mwanadada hapa. Mambo vipi dada?
Safi za asubuhi.
Sasa mbona unaongea kama unaumwa bwana?
Amna,
Angalia angalia naona. Amna, sio. Ongea fresh.
siumwi.
Kwa majina yako?
Naitwa Janete.
Janet. Naomba sauti yako kidogo.
Eh.
Janet, ukiwa kama shabiki wa Simba, mchezo leo unautazama vipi tangu ulivyotoka safari yako mpaka umefika hapa?
Mi na imani Simba itafanya kazi nzuri kwa sababu ilivyojipanga, na imani leo vitu vitakuwa vizuri vizuri. Na kwani nashindwa hata kuongea, nikuelezea ninashindwa.
Sawa, samahani kidogo. Hii nguo ni Valentine Day hiyo ndo anaita au ndo Simba?
Simba nawakilisha Simba, nawakilisha timu yangu kwa sababu naipenda.
Haujatoka kwenye usiku wa nani?
Ah.
Uko vizuri au vipi?
Eh.
Pamoja sana. Eh bwana, niko na washikaji hapa. Mambo vipi bro?
Safi kabisa blaza.
Majina yako kwanza.
Naitwa Kichuya.
Kichuya, umetokea Morogoro, umetokea wapi kwanza?
Nimetokea Mbeya. Ninautazama kwamba mchezo wa leo tunashinda, ndio maana tumekuja kuisupport timu yetu kwa nguvu zote kama wadau.
Yanga leo anacheza na labda una lolote kwa majirani zako?
Kwa majirani mimi naweza nikasema kwamba adui yako muombe njaa. Kwamba huwezi kusema naye ashinde. Unaona? Kwa sababu mpira ni dakika 90, au sio? Mimi nikiwa na uhakika yeye kapoteza, basi mimi kwangu shangwe. Unaona? Alafu mimi nikapoteza yeye kashinda, bado kwangu itaniletea huzuni, au sio? Kwa lazima mimi nimwombee adui yangu njaa. Au sio?
Asante sana brother, Lipuli wamejipanga vizuri sana ukiangalia kama Simba leo mpo ugenini. Una kitu gani ambacho unaweza ukaniambia leo au unaweza ukaambia mashabiki wenzio wa Simba cha kuaminisha kwamba leo mchezo leo mnaushinda?
Cha kwanza mimi naanza kuiongelea kwamba timu yangu mimi ni timu kubwa. Maana unapoangalia kwamba wachezaji wa Lipuli na Simba ni watu tofauti, kwamba Simba ni wachezaji ambao wanajiamini, wenye uwezo, alafu wenye weledi mkubwa sana. Kwamba tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza wakafanya chochote kutupa matokeo sisi washabiki.
Lakini siku mbili zilizopita nyuma, michezo ya nyuma, kocha atoke mara Matola tumtake mara, unajua nyinyi mnazingua sana.
Unajua siku zote wanakuambia kwamba mashabiki huwa tunakuwa na pressure. Alafu huwa tunakuwa na mwemko ambao unakuwa hauna sababu. Maana kocha anapoingia wakati wa msimu unaendelea ligi, ni ngumu sana kuingia katika mfumo na timu ikacheza vizuri. Mimi naamini kwamba kocha ni mzuri, kwamba ataendelea kukaa na timu na akikaa na timu itakuwa timu bora. Lakini sio kwamba kirahisi rahisi saizi eti timu ikawa kubwa, hapana. Ni kitu kigumu.
Kwa namna mashabiki wa Lipuli walivyojiamini, naona ile Kamwene leo itakuwa inatembea sana.
Mimi nataka kuambia kwamba mashabiki wa Lipuli kwamba wamechemka, kwamba sisi ni wanaume, tumekuja kazini, lazima tushinde, lazima tuondoke na pointi tatu. Kwa sababu tuna wanaume, mwanaume Kagere yupo, lazima tupe matokeo. Tuna mtu kama Chama, lazima tupe matokeo. Sasa wenyewe wana mchezaji gani wapo wa kumlinganisha na Kagere au kumlinganisha na Chama? Yupo mtoto Dilunga, yani ni mtoto shida, njaa, yani yule, yani kila siku anafanya maajabu. Kwa hiyo yani mimi nawaambia yani simuongelee Ajibu, akiingia Ajibu ndio hatari. Kwa hiyo mimi najiamini kwamba pointi tatu tunaondoka nazo.
Unaonaje performance ya Aishi Manula kwa mechi ambayo ameanza nayo kule Morogoro?
Manula toka alivyotoka nje kuingia performance ya juzi amefanya performance kubwa sana. Yaani amefanya kiwango katika kiwango kikubwa sana. Kwamba mpaka inampa ugumu. Kocha inampa ugumu kwamba ni jinsi gani apange, kwamba ni mtu gani aanze, ni yupi aanze. Lakini tunaamini kwamba makipa wetu wote ni wazuri, wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini yoyote atakayeingia atafanya vizuri.
Asante sana.